Maria Lucas, mama yake mtoto wangu. Chanzo alipigana na mwanamke huko senta. Alivyopigana na mwanamke, baba yake akakasirika, akasema, kwa nini unapigia mwanamke sokoni? Umelewa nini? Inatakiwa wewe leo ulale ofisini, kesho wakunyoshe. Ikabidi atafute mtemi, mtemi akatafuta kamanda, wakaanza kukimbizana naye. Sasa wakakimbizana naye, mwisho wakamkamata. Alivyomkamata, tulikuja kushitukia yumo mule ofisini amekalishwa, akavikwa ile tisheti yake ili kusudi tujue amejinyonga. Chanzo ni kugombana, yani baba yake ile kuchukia na kusema anataka kuzidisha tabia, ngoja nimpeleke kwa viongozi, kesho apigwe viboko ili kusudi aingie kwenye msingi. Sasa ile kuchukia mzee na kumwambia mtemi, mtemi wakawa wamemkamata. Sasa hapo sijaelewa kama walimfikisha mzima au walimfikisha ameshakufa, maana tulivyomkuta alikuwa amekaa amenyosha miguu, ameegamia, ka tisheti kamepita shingoni na kakafungiwa nyuma ya nondo ya dirisha.
Kephren Amos, mke wake, alikuja jana asubuhi, alikuwa amelala kwenye pombe akiwa amelewa, akafika akalala. Mimi nikaamka nikaenda shambani, nimerudi nimekuta yuko anapiga mahindi, akauza, akachukua na watoto wakubwa wakubwa, akasema hivyo watoto niwapeleke kwa bibi yao, akawa ameenda. Mimi ilipofika jioni nikawa nimeenda kwa ili niwafuate wale watoto. Nilipofika huko kamkuta amelewa, akaanza kunipiga. Alinioa, alikuwa hatumii pombe, ila ilifikia muda akaanza kutumia pombe. Sikumzuia mimi kuuza mahindi, mahindi aliuza akaondoka. Alafu mimi nikaenda huko kwa babake nikamkuta amelewa, ndo akaanza kunipiga. Nilikuwa nimefuata watoto.
Amekuacha na watoto wangapi?
Watatu.
Pole sana. Ni wenye umri gani wa kwanza?
Miaka 4.
Renatus Kuzenza, mtendaji wa kijiji cha Isima hiki. Sikuwa na taarifa nalo. Kwanza nilikuwa safari jana, nimeamkia kwenda Nzera, nilikuwa na mafunzo kule kwa mkurugenzi. Nimerudi jioni, nikaenda nyumbani. Wawe na maamuzi sahihi, wasichukue maamuzi ya namna hii.
Mimi kwa jina naitwa Rashidi Maganyilo, ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Geita. Nimekuja kuungana na nyinyi kuwapa pole kuhusiana na msiba ambao umetokea, na nilipata taarifa nadhani majira ya saa 4 kwamba kumetokea tukio la kijana wetu ambaye ni Paulo. Hatuko naye, lakini tumekuja kufuatilia na kubaini nini tatizo, lakini tubaini kwamba kulikuwa kuna mgogoro kidogo wa kifamilia na mkewe na baba, fujo zilitokea pale nyumbani. Lakini sisi kama jeshi la polisi na sisi kama wanajamii tumesikitishwa na tukio ambalo limetokea, tukasema tuje tuwape pole. Sawa ndugu zangu. Lakini katika ufuatiliaji tumebaini kwamba kuna alitoka kwenye starehe akafika hapa nyumbani na alichokifanya ni kuuza mazao ya familia ambayo yalikuwepo hapa nyumbani, si ndio jamani? Alafu baadaye walivyoenda nyumbani kwa baba mkwe akamkuta pale, akadhani kwamba ameenda kushtaki kutokana na kitendo alichokifanya. Nadhani ndo kukatokea ugomvi uliopelekea aende kushikiliwa pale, lakini nadhani naye akulizika na maamuzi yale, ndo akachukua uamuzi aliyoufanya, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi kama polisi na jamii tunaendelea tu kusisitiza na elimu kama tunavyotoa kwamba matatizo yanapotokea kwenye familia hapa nyumbani basi yatatuliwe katika njia salama na ambazo za utulivu, labda kuwashirikisha wazazi ili yasiweze yakatokea madhara ambayo kama yametokea. Na nyinyi wakina mama, yanapotokea mambo kama hayo, msisite kutoa malalamiko yenu kama ambavyo yalitokea, kuliko kukaa na dukuduku na mambo yakaendelea, sababu yanayotokea wanaoathirika zaidi ni nyinyi wakina mama na watoto. Sawa jamani? Kwa hiyo tuendelee kuelimishana, matatizo yanapotokea basi yatatuliwe kwa njia ambazo ni salama, ambazo haziwezi kuleta madhara.
Na sisi wanaume halikadhalika, linapotokea changamoto inatokea labda mkavutana, basi muwe na uvumilivu kuliko kuchukua maamuzi ambayo mnachukua kama haya ambayo mwenzetu ameyachukua. Haya yanasababisha sasa madhara yanarudi tena kwa familia. Alikuwa na watoto bado wadogo, sasa wanarudi tena kutunzwa na babu. Sawa jamani? Kwa hiyo nikasema nije niungane na nyinyi kuwapa pole na pia kuwaelekeza haya kwamba migogoro inapotokea ndani ya familia basi itatuliwe kwa njia ambazo ni salama zaidi, zisilete madhara kwa wengine. Kwa mfano kama baba hapa, babu amebaki na wajukuu, yeye ndo ataenda kuwatunza, wakati mzee wa familia ameamua kuchukua uamuzi ambao sisi tunauona sio wa busara, kwa sababu angeweza tu kukaa na familia yake wakamaliza wakaendelea na maisha kama kawaida. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi niwape pole na tuungane kwenye haya na tuendelee kuelimishana kuhusu utatuzi sahihi wa migogoro ambayo inaweza ikamalizwa ndani ya familia. Sawa jamani?